Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu wanadarsa, ndugu wapenzi watukufu, ndugu waumini, bado tunaendelea na darasa yetu, darsa ya aqida. Kitabu kinadadavua vyema sana nukta moja hadi nyingine kwa yale ambayo mara nyingi yanaleta utata katika makundi ya Kiislamu au katika makundi yetu ya Waislamu. Tumemaliza Ahlul Baiti, tumeona tulivyoona. Darasa yetu ya leo upande wa kushoto ukurasa 82 juu kule pameandikwa misitari minne, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Unwani ya darasa yetu leo inataka kuzungumza haki za masahaba baada ya kutoka katika Ahlul Baiti, baada ya kutoka katika Ahlul Baiti. Sasa na leo itawagusa au darasa hii hata kama si leo, itakavyoendelea itagusa, lazima ziko sehemu, lazima watu fulani wazungumzwe, ni lazima tu, tutake tusitake, itazungumza, na ndo darsa ilivyo. Itazungumza unapopapenda na itazungumza unapopachukia. Ili iwe darsa lazima iwe inagusa pahala. Akisimama shekhe kufanya da'wa, ile da'wa inaelekezwa kwa wanadamu. Wapo watakaokutiwa salama, atafurahi na da'wa ile. Wapo watakaokutiwa na kinyume na matakwa ile dawa inavyokwenda, atakereka, ataumia. Sasa darasa yetu itazungumza haki za masahaba, lakini kiboksi kile kilichoandikwa mstari namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4, anasema au inasema lujina hii iliyotuandalia kitabu hiki tunachokisoma wameifanya kama vile mwanadamu anasema uridu an ataallama, uridu an ataallama. Katika darasa hii nataka kujifunza. Kitu gani anataka kujifunza? Maana yake wewe unayekitazama kitabu, wewe unayesoma kitabu, wewe unayesikiliza kitabu, wewe unayefikiwa na darasa hii, kitu gani unataka kujifunza? Ni sawasawa na kusema iltifatun. Na hii iltifatu katika fani ya balagha imo hata katika surat al-Fatiha. Tunapoanza kusoma surat al-Fatiha, Mungu tunamuweka nafsi ya tatu. Mungu tunamuweka nafsi ya tatu. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Hapa zimemweka nafsi ya tatu, alafu inafika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imemleta Mwenyezi Mungu katika nafsi ya pili, ka iyyaka iyyaka, imemtoa katika, kuna kitu kinaitwa iltifatu, anatolewa katika nafasi yake ya tatu aliyokuwa akizungumzwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, anayeshukuriwa huyo nafsi ya tatu, haikusema na kushukuru wewe. Ilipofika tu aya za mbele pale ikafanya iltifati kutoka kwenye nafsi ya tatu zikaingia katika nafsi ya ngapi? Ya pili. Wale mnaosoma lugha ikasema iyyaka ka iyyaka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alafu ukambashiria kabisa kwa filul amri ihdina, tuongoze sasa. Unamwambia yeye, wakati kule ulikuwa unasema Arrahmanir Rahim. Nafsi ya tatu Maliki yaumiddin. Nafsi ya ngapi? Ya tatu. Na hata hapa hii uridu an ataallama ni iltifati pia. Kwangu mimi itakaa vizuri sana, haina iltifati, lakini kwenu nyinyi ambaye ni mukhatabu mnaonisikiliza katika darasa hii, inageuka inakuwa ni iltifatu min almukhatabi ila almutakallimi. Kwa hiyo hata mwenye kusikia asiwe yeye ndo anafikishiwa asikie, inarudi sasa kutoka katika nafsi ya kwanza kutoka katika nafsi ya pili ya kusikiliza inakuja katika stage namba 1. Kwa maana utakayesikia useme ndani ya nafsi yako uridu an ataallama, nataka kujifunza kitu gani? Namba moja, taarifu sahabi, nimtambue ufahamu hasa wa hili neno sahabi. Huyu sahaba ndo nani? Nataka nijifunze kitu hicho. Lakini kingine, wa fadli sahaba, na ubora wa sahaba, wa huquqihim, na haki zao. Mstari wa kwanza unaeleza hivyo. Kwa hiyo maana yake tukitoka katika darasa hii tuwe tumefaidika na kutambua ni nani sahaba na nini ubora wa sahaba na haki ya sahaba ni kitu gani. Tusije kusahau darasa yetu, tumetoka mbali, tumeeleza mengi, tukaja tukafika ilivyokuwa ni wajibu kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam namba mbili, baada ya kuwa tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu tukaja stage ya kuweza kuitambua familia yake. Sasa hivi tuko kwenye stage ya kumfahamu sahaba ni nani, kumfahamu hao tunawaita masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kina nani. Lakini namba mbili nasema adillatu ala fadlihim min alqur'ani wa sunna. Lazima tutambue pale sosi ya sisi kuwajalia masahaba ni bora kutoka kwenye Qur'ani na Sunna. Sosi yao iko wapi? Chimbuko lao liko wapi? Chemchemu yao ya kuwa tuwapende masahaba au tuwajalie masahaba ni bora kwenye sunna, kwenye Qur'ani na Sunna iko sehemu gani? Tusisahau uridu an ataallama. Namba tatu, hukma sabbi sahaba wal adillati alayhi, hukumu ya kutukana masahaba na dalili juu ya swala hilo la kutukana masahaba. Hapa hatuwezi kuja kutoka, lazima tutataja makundi kundi fulani, hali fulani iko hivi, na tutatoa nasaha zetu tufanye vipi. Kwa hiyo hapa mtu asije akakereka kwa kundi lile kutajwa, kundi fulani linafanya nini, linawashambulia masahaba, kundi fulani linawapenda masahaba. Bila hivyo darasa haitakuwa ni darasa. Kama tutataka tutende, kama tunashuka mlima wa Magufuli hapa kuja wapi Tigo, au tunashuka kutoka Kilimani kuja Maisara, hayawi hivi. Ili darasa iwe ni darasa, lazima kuna wakati inakufinya, kuna wakati inakutengeneza, kuna lazima ukubali kufinyangwa. Kiswahili kufinyangwa sijui kama kinafahamika. Lazima ukubali kutengenezwa, ndo darasa eti inakutengeneza. Sio uwe wewe siku zote unataka yale unayapenda wewe tu, ukiyakuta mengine ushaanza ugomvi. Hiyo ndio iloleta athari ya ikakosekanika ndani ya Waislamu Hata kuto kufahamiana. Khilafu zilikuwepo kutoka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini hazikuwa na kama tunavyofanyiana sisi hivi leo, mpaka mtu anauhama msikiti, innal masajida anahama kabisa msikiti, hataki. Unasali hapo, mimi sisali. Kasali basi nyumbani kwako, ukutane na sheria zinavyokupeleka. Na ya mwisho, madhhabu ahli sunna wal jamaa fi sahaba, madhehebi mwanendo wa ahli sunna wal jamaa katika masahaba uko vipi? Darsa itaeleza mambo hayo. Kwa hiyo mwanzo kabisa, athalithu ashar, somo la 13, huququ sahabati radhiyallahu anhum. Tunaanza na haki za masahaba, radhi za Allah zende kwa hawa masahaba. Taarifu sahabi, definition ya sahaba kwa lugha nyepesi nyingine tunaweza tukasema mafuhumu sahabi, ufahamu hasa wa kutambua nani sahaba. Tunasikia sahaba sahaba, masahaba masahaba, ndo nani hasa huyu sahaba? Wakatoa definition hiyo wakasema as-sahabiyu huwa man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam muslima wa mata ala dhalika, ni yule aliyekutana zama zake za kuishi pamoja na zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama musliman, hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Hii ni hali ya wale wanaosoma lugha, hata Kiswahili tunatafsiri hivyo hivyo, hali ya kuwa naye Muislamu. Kuna kitu katika lugha kinaitwa halu, katika mansubati al-asma, katika mansubati al-asma ikiwepo hali, tamyiz, tumefahamiana, na mafaili zile tano: maf'ulun bihi, maf'ulu al-ajli, maf'ulu al-mutlaq, na maf'ulu ma'ahu. Mafaili zile na hawa wanaingia, alafu zinakuja na istithna, zikiingia tamyiz na hali, ziko 12 kwa ufupi. Walimu wanaosomesha lugha wamo, na insha Allah taala mkisikiliza darsa za lugha mtafahamu nani hali, nani tamyizi, nani mustathna, nani mafulu ma'ahu, nani mafulu fihi, nani mafulu mutlaka, nani mafulu al-ajli, nani mafulu bihi. Itafahamika hii darsa, wana lugha wanazieleza vizuri tu. Kwa hiyo musliman ni hali ya kuwa Muislamu, wa mata ala dhalika, akafa yeye akiwa ni Muislamu. Ayyuhalladhina amanu taqullah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndio hii wa mata ala wa mata ala Islam. Huyu ndo sahabi wale waliokuja kuritadi. Sayyiduna Abu Bakari radhiyallahu anhu wakati wake amefariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, ampata khalifa au amepewa khalifa awaongoza Waislamu. Cha kwanza alichofanya ni kuwapiga vita wale waliokwisha kuritadi na wale waliokataa kutoa zaka. Ndo haraka za Sayyidina Abu Bakar zilikuwa anzia hapo. Kwa hiyo mata ala dhalika, akafa juu ya kuwa yeye ni Muislamu. Definition ni fupi kabisa. Nukta ya pili akasema fadlu sahabati wa huquqihim, ubora wa masahaba na haki zao. Hapo tunachujwa chujwa, tunachujwa. Tumeanza, lazima tumpende Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja ya kwanza, kuliko tunavyopenda mali zetu, kuliko tunavyopenda familia zetu, kuliko tunavyopendana wenyewe kwa wenyewe au sisi wenyewe, au kuliko wanavyopendana wao kwa wao, au kuliko mnavyopendana nyinyi kwa nyinyi, au kuliko tunavyopendana sisi kwa sisi. Daraja ya kwanza awe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Stage namba 2 awe nani?
Tumpende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yote haya ni wajibu mawili. Stage ya tatu, watu familia yake tuwaheshimu, tuwapende. Hapo mtaona tukianza kumzulia Bi Aisha radhiallahu anha au Mama Aisha radhiallahu anha, tunatafuta ugomvi. Alafu tulipotoka stage hiyo tukaja stage ya nani? Ya masahaba. Tazameni hata Idi ya kwanza iliyosaliwa, Idi ya kwanza iliyosaliwa ikazaa takbira zake zile ziko tunazileta, huwa tunaleta kwa mpangilio gani? Hebu tulete kidogo, msije mkasema leo kuna Idi tena au kesho kuna Idi. Kidogo hebu tuzilete tuone. Mtaona tu mpangilio unavyokwenda. Au mshazisahau mpaka tena keki zianze kupikwa ndio zile takbira zinakuja. Hebu sasa kwa pamoja tuzilete. Nataka nione ule mpangilio uliokuwepo pale. Mshazisahau au mnawaachia watoto tu? Zileteni basi hebu nisikie. Nataka pale zinavyokuja pale baada ya kumaliza takbira anakuja nani? Salatu ala nabi. Ikija salatu ala nabi anakuja nani? Au sivyo? Inakuja wa alihi, ikitoka wa alihi anakuja nani? Inakuja masahaba, alafu inakuja wa dhurriyatihi, ndio ile family tulosoma. Sasa na hapa mnagundua kuna sigha nyingine ya kusaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii inaletwa ni tofauti na ile sigha ya nani? Ya salatu Ibrahimia. Ya kwenye Idi tunaileta na takbirati tunaona, alafu tunaanza kuwapanga wale. Na ndio darasa pia tunayoonyeshwa jinsi ilivyo. Sasa tusije tukauliza hii takbira zinatoka wapi, zinakuja wapi? Kazipiga mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya ghazwat al-Badri al-Kubra, wakauliwa wale waliokuwa bindakindaki mushriki Quraishi wale. Alafu watu ikafika kumaliza kwenda, ilikuwa mwezi 20 ngapi ile? Au mwezi 10 ngapi? Mnakumbuka Badri? Vita vya Badri. Aha, walivyomaliza wakasali Idi, kusali Idi wakaleta takbira zile na Mtume yuko hai. Na ndo aloleta zile, alofundisha zile takbira zikawa tuko hadri. Zinasoma kwa mpangilio huu unaokwenda wa darsa. Sijui kama darsa imefahamika pahala hapo. Imefahamika? Tuende zetu mbele. Kwa hiyo ubora wa masahaba na haki zao. As-sahabatu hum khairul qurun. Zama zao ndio zama bora za masahaba. Wameishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa safwatu hadhihi al-umma, ni vipenzi safu nambari 1 ya umma huu juu ya swala letu hili la Uislamu la dini. Inna dina inda Allahi al-Islam, safu ya mwanzo walotakharaji kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanafunzi wa mwanzo, makhiriji, graduate wale wa mwanzo kwenye hii dini ya Uislamu na syllabus yake na masomo yake, masahaba. Waarabu wanaita dufatul ula, group la mwanzo, toleo la mwanzo. Wahai unashuka wamo, wahai unashuka mpaka unamaliza wamo, wakasomeshwa wakafahamu, wakatakharaj. Haya ni maneno ya Kiarabu, kutakharaji, wakatoka grupu la mwanzo likasambaa ulimwenguni kusomesha masomo haya, yakafika mpaka huku kwetu Afrika, yakafika mpaka China, yakafika mpaka Andalus, Spain, yakafika. Waliopeleka ni hawa masahaba dhuyul Nabii sallallahu alayhi wasallam, mikia pweza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, pweza tunamfahamu ilivyotawanyika. Masahaba ndio walitawanyika wakaeneza Uislamu. Wanataka kuambiwa hao safwatu hadhihi al-umma, safu ya mwanzo kabisa. Mwingine anatokea leo anasema Kanu rijali wa nahnu rijal. Una nini wewe? Una nini? Wao walikuwa ni vidume na sisi. Lugha hii ni lugha si salama. Au unanyanyua ulimi unawatukana masahaba. Kuna kitu tumekizoea katika lugha ya Kiarabu tunaita afatu samawia, maafa yale automatically yanayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hayana mkono wa mtu, hayana mkono wa kiumbe, afati samawia. Lakini kuwatukana masahaba itakuwa ni afati nas au ni afati dunyawia, ni maafa ya kidunia au ni maafa ya watu, juu ya kuwakejeli masahaba, juu ya kuwatukana masahaba. Wa afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyina baada nabiha sallallahu alayhi wasallama, na ni bora wao, ni bora katika umma huu baada ya mtume wa umma huu. Hakuna kitu kingine bora baada ya mtume wa umma huu ni masahaba. Sasa kama itakuwa wewe mhubiri ni bora kushinda hawa, hili ni tatizo la kidunia na ni tatizo la ufahamu. Kama atatokea yeyote, hata kama atakuwa mwandishi wa aina gani, kaandika vitabu vya aina gani vingi kiasi gani, mwanachuoni kwa namna gani, lakini lazima akubali hawa ndo waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam elimu, na hawa ndo waliofanya juhudi yao, na juhudi yao iko katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuja kuonekanika dosari ndogo ndogo zilizotokea ni za kibinadamu. Wao hawakuitwa ni malaika, wao hawakuitwa ni waungu, lazima wameitwa ni wanadamu, lazima tena wanadamu ambao hawakuhifadhika, hawakuja wahaikuja kuwadiriki, akitaka kukosea anakosea. Mtume ndo alikuwa anadirikiwa na wahai. Tuko hadhiri, tunafahamu, tunawazungumza masahaba hawa wana sifa za kibinadamu hasa, tena wanadamu wao sawa na wanadamu wengine, na akitaka kukosea hadirikiwi na wahai kama alivyokuwa anadirikiwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kama ni haya, ukitaka sasa kuanza kuwashambulia masahaba kwa haya, basi kwanza jitazame wewe toka uzaliwe, tukuachie miaka kuzaliwa 15 tuje ya kubaleghe mpaka leo mangapi? Mangapi unayemkosea? Hatusemi unawachocha wanadamu wenzako, unamchocha Mungu automatically, unamkosoa Mungu automatically, unamsibu Allah subhanahu wa ta'ala automatically. Afadhali hata iwe mwanadamu wenzie, lakini katika mabaya hakuna ubora. Msije mkasema shekha anasema ni ubora mwanadamu afanyeni. Najaribu kuonyesha ile jinsi sisi tunakatazwa mambo na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunamchocha Allah subhanahu wa ta'ala, tunajisahau, alafu tunakwenda kuwafuatilia wale masahaba, lakini tusije tukasahau wako, hata kama walitokea wakaua, walikuwa wale mabashir na upanga wanakwenda vitani. Mwakumbuka yuko sahaba amekosea akagombwa na Mtume, lakini alikuwa yuko kwenye vita anataka kumpiga kafiri. Kafiri akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sahaba akaona hata hii mbinu za kivita nitamwacha, alafu panga wako nigeukie mimi. Maana yake pale wananusuriana, kila mmoja ananusuru nini? Nafsi yake. Akamfyekelea mbali, akaenda akalisimulia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume akamlaumu, asema sisi hatupigani kwa ajili ya maana tu tuwe tuna lengo letu sisi watu wa nani? Akitamka shahada ndo mwenzetu huyo, khalas kwisha. Tuko hadhiri kama hili wenzetu akija wakilipata anaanza kulaumiwa na kulaaniwa, huyu ameua. Kam minan nas yaqtuluna bil amdi wa kam minan nas yaqtuluna bighairi amdi wa kam minan nas yaqtuluna bi khata wa kam minan nas wa kam wa kam wa kam wa kam.
Kwa hiyo wana nafasi ya ubora katika umma huu. Tukizungumza umma huu, mpaka hata sisi tuko ndani ya umma huu. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, masahaba wanachukua nafasi ya ubora kwa umma huu. Wayajibu alaina an natawallahum wa nuhibbahum wa nataradda anhum wa nunazzilakum manazilakum. Ni wajibu sasa kwetu sisi juu ya hawa masahaba hawa, maana yake wameipokea Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii Qur'ani na hadithi zinaitwa wahayaini. Zinaitwa nini? Wahayaini. Wahai wa mwanzo zinaitwa wahai mbili hizi. Alwahyu alilahi alawwal, alwahyu alilahi alawwal bilmaana wallafdh wa huwa alquran alkarim. Wahai wa Allah nambari 1 kimaana na kimatamko ni Qur'ani tukufu. Walwahyu الإلهي الثاني بالمعنى لا باللفظ, kwa maana huwa as-sunna, ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kimaana ni Qur'ani, kilafdhi ni tamko kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ile sura ya mwanzo ya Qur'ani maana wa lafdhan min Allah subhanahu wa ta'ala. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda min baiti min lahwi almahfudh ila baiti alizza, moja kwa moja tamko na maana. Ama hizi ahadith matamko ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, maana ni nani? Qur'an. Wama yantiqu anil hawa in huwa wahyu yuha. Kwa hiyo hawa ndio waliopokea wahayaini mbili hizi kutoka kwa mwalimu wa Mtume Sayyidina Jibril. Mtume amepokea kwa mwalimu wake, yeye akawa ni mwalimu. Mwalimu anawasomesha wanafunzi wake masahaba. Masahaba wakasomesha walivyojitahidi mpaka hivi leo tusomeshana hapa. Alafu mimi na wewe na mwenzetu yule namba 3 tukawa tunaweza kunyanyua ndimi zetu. Maana yake kwa lugha iliyokuwa nyepesi itakuwa sisi kidogo tukae tujifikirie, ndimi zetu si salama. Ni sawa na kukaa ukaanza kusema babu alikosea alivyokosea na baba akakosea na alivyokosea baba, sasa sisi ndio tunapata tabu. Itakuwa wewe hauko salama, wewe hauko salama. Mtu hajizai hivyo, umezaliwa. Kama unasema hivyo, subiria na wewe utazaa uone hicho unachokitafuta, mpaka ukasema babu kakosea na baba akakosea, ndio unajiona wewe una akili. Basi kama babu alikuwa ana akili kali ikachuja, baba akawa na akili kali ikachuja, basi wewe huku mwisho huku utakuwa uko mbali sana wewe, hali yako itakuwa iko duni mno. Wayajibu alaina an natawallahum wa nuhibbahum, ni wajibu kwetu sisi kuweza kuwapa nafasi yao, kuwafatia wao, tawalla, kuwafatia wao. Yani maana yake kwa njia iliyokuwa nyepesi, kuwapa madaraka wao, alafu sisi tukafata miongozo yao. Hii ni mazidi min alwala, wala natawalla, ikatoka wala ikawa tawalla katika wazni tafaala, bimaana alawwal litaklif. Maana yake ni lazima tukalifishe nafsi zetu kufanya nini? Maana ya kwanza, kuna maana zaidi ya 12. Kuna maana ya kwanza ni ile ya taklif, tujilazimishe kufanya nini? Kuwapa nafasi yao, kuwapa utawala wao, Kuwapa madaraka yao, kuwapa haki yao, ni wabora kushinda sisi kwa kazi nzuri walioifanya. Ni nani waliofuatana na Mtume sallallahu alayhi wasallama hijra kwa kuogopa dhiki na tabu wanayopatishwa na mushriki wa Kikureishi? Masahaba waliotumwa kuja Afrika, kuja Habasha, masahaba. Na ndio wengine ikasemekana walioingiza na kuleta Uislamu huku kwetu Zanzibar au Tanzania, umefika kwenye hijra ya mwanzo ile Uislamu huku kabla ya nani? Ya hijra ya mwisho ya Madina. Hijra ya pili ilikuwa kwenda Taifa, japokuwa sasa hivi mji umekuwa mmoja, lakini ilikuwa ni miji mbali. Taifa na Makka ni mbali na Madina ni mbali. Kama sasa hivi mnavyoona kutoka 92 hapa, 93, 94, 95, ilikuwa gari kisha kumaliza kufika zinazokwenda Fuoni saa 10 pale kwa Mchekeni, pale msikiti wa Mchekeni, hupati tena gari kwenda wapi? Mpaka kesho, usubiri mpaka kesho. Hii ni miaka 95, 96, 97 iko hapa. Hapa palipokuwa na soko hapa Mwanakwerekwe hapa, kwenda hivi mpaka Changu, ilikuwa ni embe na mbata na mipera na madume ya ng'ombe yanafugwa. Ukianzia hapa Mombasa yote hii mpaka airport. Watu wazima hapa patasema hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Leo mji umeungana na kule Maka ilikuwa iko hivyo, na Taifa ni miji miwili tofauti. Sasa hivi yameungana majumba, hata Arafa kule pambakia ni padogo tu. Lakini wanapita hapa, wanaipita Arafa na kwenda Taifa, na kutoka Taifa na kuja Maka wanaipita Arafa. Na kama ni mgeni huwezi kujua kama kuna tofauti. Utaona tu yote ni mji, wala huwezi kujua hapa ni wapi wala ni wapi. Hao walifatana na Mtume katika dhiki. Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu alihama na Mtume, wakenda wakajificha katika ghari Thawr. Tunafahamu jamani Wakawa wanapelekewa chakula na mtoto wa nani? Wa Sayyidina Abu Bakar ajifanya anachunga mbuzi mabedui, mpaka leo anachunga mbuzi kwenye milima, akina mama ndo
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.